Okay, swali nasema kwa mujibu wa vile nilivyoliandika, ni sawa Mkristo kuwa mwanasiasa? Ni sawa Mkristo kuwa mwanasiasa? Alisema mwalimu, umezungumza kwa habari ya kanisa kutokubaki nyuma na hasa kwenye maeneo ya uongozi ambao tunafahamu kukamata nyadhifa za uongozi inahitaji siasa. Ni ufahamu wetu kukua na kuongezeka. Amen. Hatupaswi kuwa watoto kwenye masuala yanayohusu watoto wetu, vizazi vyetu. Amen. Haleluya. Hatuwezi kufumbia macho mambo ambayo yanaathiri watoto wetu na kizazi chetu. Unapoenda kuchukua fomu, uchukui fomu kwa dhana ya ulaghai, kwa dhana ya ubinafsi. Unachukua fomu kwa lengo la kizazi na vizazi vijavyo, ukiamini kwamba ndani yangu ninaweza nikasimama kuweka alama itakayoweza kuokoa vizazi vinavyofuata. Amen. Tujue maamuzi mengi kote duniani yameshikiliwa na wanasiasa. Amen. Ni kosa kubwa sana kwa kizazi cha leo kuona siasa sio kitu kinachowahusu Wakristo na kuchukua nafasi. Amen. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu masuala mazima ya siasa ukiangalia kwenye mtazamo halisi, kanisa limeachiwa mamlaka ya kumiliki na kusimama kwenye hizo nyadhifa. Haleluya. Haleluya. Ni jambo la aibu kuona kwamba hata leo Wakristo wanaona aibu kusimama na kutoa sera ambazo zinatekelezeka na yeye kusimama kidete kuonyesha kwamba zitatekelezeka. Ukiwa ndani yako una wito wa kiuongozi na unaona unaweza ukaihamisha jamii kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine, siasa ni eneo zuri kwako. Kwa nini watumishi wa Mungu? Sasa hivi unakuta kwenye mataifa makubwa wanapitisha vitu ambavyo haviendani na utamaduni wetu na maadili ya nchi za Kiafrika, lakini wanaofanya wale ni wanasiasa. Lakini ukimfuatilia yule mwanasiasa, wazo analolileta pale sio wazo la kiungu, lakini pia ni wazo ambalo Biblia ilishalisema kwamba litaendelea kufanyika nyakati za mwisho. Kwa hiyo sasa huyu mtu anasimama na anatangaza, sio yeye, ni kwa sababu ndani hana Mungu na ameshapata nafasi ambayo wengi wa Kristo wanaiona sio yao. Kwa hiyo ni rahisi kuiharibu jamii na madhara yake yanalikumba hadi kanisa. Amen. Kama watu hawatasimama ambao wanaweza wakawa majasiri, Wakristo majasiri, tutajikuta kwamba kizazi kinakoelekea kinapotoka kabisa. Watumishi wa Mungu, maadili halisi ya eneo lolote, amini, Wakristo wana uwezo wa kuyasimamisha maadili halisi. Amen.
Amen.
Maadili yanapoporomoka kwenye taifa, maana yake maadili yameporomoka kwenye kanisa. Amen. Amen. Maadili imara kwenye kanisa ni maadili imara kwenye taifa. Lakini kwenye maamuzi ya mwisho kule, ina maana watoto wetu tunawasema somea udaktari, somea nini, akitaka siasa, siasa sio nzuri. Lakini tunasahau kwamba Yesu alikuja kama mfalme. Amen. Akiutangaza ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Kumbuka kuna ufalme wa Roma, lakini alikuwa anatangaza ufalme umekuja. Sera mpya za mbingu zinakuja. Tubuni, tubuni, tubuni. Na neno lile tubuni maana yake badilisheni mfumo wa kufikiri, kuwaza na kutenda kwenu, rejeeni kwenye kusudi la Mungu, maana ufalme wa Mungu umekuja. Kwa hiyo kulingana na mwalimu na somo, ni sawa Mkristo kuwa mwanasiasa? Mkristo ni Mkristo, siasa ni siasa. Amen. Mkristo ni Mkristo, siasa ni siasa. Mkristo hatoki kuwa Mkristo akawa mwanasiasa. Amen. Lakini Mkristo anaweza akashika nyadhifa za siasa na kutambulika kama mwanasiasa, lakini hiyo haimfanyi kwamba Ukristo wake uondoke. Amen. Kwa sababu unapoenda kama Mkristo, hatuulizi kwamba je, Mkristo anaweza akawa mwanasiasa. Utafikiri kule siasa sasa ni upande wa shetani. Lakini Mkristo kama Mkristo katika utekelezaji wa ajenda za Ukristo wake, siasa. Kwa nini? Kwa sababu anatakiwa atoe direction ya taifa kwa kufanya maamuzi sahihi. Amen. Kwenye jopo la mawaziri yupo Mkristo, akiwa kwenye jopo la mawaziri atatoa direction sahihi na atatambulika kama mwanasiasa. Amen.
Lakini Ukristo wake utadhihirika kutokana na kwamba Ukristo ni udhihirisho, tulisema jana, wa tabia za uungu. Amen. Amen. Watu watajua tu kwamba fulani akisimama hajawahi kwenda hivi. Kwa wanaanza kukutambua kule. Na msimamo wako katika Kristo ndio utakakufanya uaminike kwenye jamii na kuacha alama kwa vizazi vinavyofuata nyuma yako. Amen. Kumbuka, mtenda yoyote mema, hata kama wakati wake watu walimkana sana, lakini vizazi havimsahau. Amen. Mtu yoyote anayesimama katika haki hatasahaulika, na anayesimama kwenye ubaya uliopitiliza pia hatasahaulika, lakini hawi mfano wa kuigwa popote duniani. Amen. Kwa hiyo ni sawa Mkristo kuwa mwanasiasa. Mkristo ni Mkristo, mwanasiasa ni mwanasiasa. Mkristo anaruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa kwa sababu siasa ni kitu kipo kwenye jamii na siasa ina uwezo mkubwa wa control jamii. Amen. Sisi ulimwengu wa roho kama Wakristo tuna nguvu ya kubadilisha mashauri yao. Amen. Hata hivyo, kwa kuwa tumevaa mwili, tuna sababu ya kukaa na kutoa hoja katikati yao ili kuleta mwongozo wa jamii. Amen. Amen. Usiwe na hofu. Mimi shuleni mara zote sijawahi kukataa kuchukua fomu na mara zote sijawahi kushindwa nafasi ya uongozi. Amen. Mara zote sijawahi kushindwa. Na nikiingia kule najifunza kwa sababu uongozi ni darasa. Amen. Amen. Uongozi ni nini? Hata kama una kipawa cha uongozi, lakini lazima uingie darasani ujifunze ili uwe kiongozi bora. Kwa sababu kwenye historia ya kanisa wapo watu wengi wameleta mapinduzi duniani kwa sababu ya nyadhifa zao za uongozi.
Nunu marafyale manunu fijo. Huyu Mungu ni mwema kwetu jamani.